الرحمن الرحيم. سورة الناس. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalam ala ashrafil anbiya'i wal mursalin. Suratu Annas. Baada ya kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala, tuko katika sura ambayo kwamba imeitwa Suratu Nas. Kwanza kabla tujaingia ndani ya Suratu Nas, tutaeleza maana ya Suratu Annas. Sura katika Qur'ani ziko mara mbili, yani kilima cha sura iko mara mbili katika Qur'ani. Mara ya kwanza kuna sura kwa sin na mara pili kuna sura kwa swadi. Kwa hivyo katika chapter ya Qur'ani, kila ukifungua mashaf juu utaona kabla ya kusoma ile chapter kumeandikwa Suratu Annas, Suratul Falaq, Suratul Baqara kwa sini, sio kwa swadi. Tofauti ya suratu kwa sini na suratu kwa swadi ni nini? Wenyewe wanasema sura kwa sini ni maandishi ambayo kwamba yameandikwa kuzungumzia chapter fulani, ndio sura kwa sini. Kama hii tunasoma ni Suratu Nas, yani hii ni chapter imeanza maandishi yake kul a'udhu birabbin nas na mwisho wake ni minal jinnati wan nas. Hiyo ndio maana sura. Sura kwa swali ni mpaka kuwe na picha ya kitu. Kwa mfano, ingekuwa hii katika Qur'ani imeandikwa sura kwa swadi, ingekuwa hapa tungebandika picha ya mtu kama vile identity card. Identity card ni sura, yani ina picha sura ya mtu, alafu ina maelezo ya majina ya yule mtu, ile inaitwa sura kwa swadi. Na ndiyo tumekatazwa sisi Waislamu kuweka sura ndani ya nyumba, yani picha zenye sura ya mwanadamu ndani ya nyumba. Sura ile ni kwa swadi, sio kwa sini. Hii ni kwa uchache tofauti ya maana ya sura na sura. Hii ni Suratu Nas, sura ambayo kwamba imeitwa Annas. Annasi ni jina. Kabla tujaingia kwa hili jina, lazima mimi na wewe tujue lengo la jina ni nini. Katika maisha ya mwanadamu hakuna kitu muhimu kama jina, na ndiyo Allah Subhanahu wa Ta'ala akaona umuhimu wa jina alipomuumba mwanadamu. Kitu cha kwanza alimfundisha nini? Wa idh qala rabbuka lilmalaikati inni ja'ilun fil ardi khalifa. Malaika akamwambia nini? Atajalu fiha man yusidu fiha yasfiku dima. Baada ya shamuumba yule mwanadamu, kitu cha kwanza Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameona amfahamishe mwanadamu ni kumfundisha elimu. Wa'allama Adama al-asmaa kullaha. Ilmu aliyofundisha hapa mwanadamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anaeleza ni elimu ya majina. Wa'allama, ile allama ni taalimu. Allah hakumfundisha elimu ya hesabu, Allah hakumfundisha elimu ya sayansi, Allah hakumfundisha namna ya kupika na kula, bali Allah alimfundisha wa'allama Adama al-asmaa, alimfundisha majina. Kupitia haya majina huyu mwanadamu ndiyo akajua kufanya vitu tofauti tofauti. Muhimu wa jina. Huyu Allah Subhanahu wa Ta'ala aliwaweka challenge mwanadamu na malaika kwa sababu ya jina. Wallama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala ambiuni biasma'i haulai. Challenge ilikuwa pale Allah Subhanahu wa Ta'ala ameiweka kwa malaika na huyu mwanadamu ili awaoneshe malaika ubora mwanadamu ni kushindana kuhusu kuyataja vitu kwa majina yake. Allama Adama al-asmaa kullaha thumma aradahum ala al-malaika faqala anbiuni biasma'i. Muhimu wa jina.
Angalia Allah Subhanahu wa Ta'ala, yeye mwenyewe kwa kuwa ni Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, kwa kuwa yeye ni Khaliq, kaona umuhimu kuwa nyinyi mujue jina la kitu lina umuhimu, akajipa yeye majina 99. Walillahi alasmaul husna, lillahi 99 isman faman ahsaha dakhala aljanna. Hadithi ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, kama qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, asema Mwenyezi Mungu ameipa au anayo yeye majina 99, atakayehifadhi hayo majina basi ataingia peponi. Majina, jina la kitu. Angalia umuhimu tena wa jina. Baada ya karne zote kupita, Adam, Nuhu, Ibrahimu, Yusuf, nani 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 nani, ikaja karne ya mwisho, kana kwamba Allah atakuwakumbusha tena umuhimu wa majina. Sisi ummati Muhammad alipompatia wahi wa kwanza Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, wahi wa kwanza alimwambia nini? Bismillahir Rahmanir Rahim, iqra, soma ewe, iqra ewe bismi, soma ujue jina la Rabbi. Iqra, soma ewe Mtume, usisome jambo lingine lote, kwanza soma ismi rabbik, jua jina la Rabbi. Ismi, jina. Angalia umuhimu wa jina. Allah subhanahu wa ta'ala katika viumbe vyake alivyoviumba, akaona kuna umuhimu mimi Allah viumbe vingine niwapatie mimi mwenyewe majina. Mimi na wewe tukizaa watoto, ima ni nyanya au ni shangazi au ni wewe baba au ni mama, ndio anamchagulia mtoto jina. Lakini Allah akakufahamisha kuwa jina lolote lina umuhimu, usimpatie mtoto tu jina. Na wewe uliopewa jina, chunguza jina lako lina umuhimu gani katika maisha yako. Ndio Allah subhanahu wa ta'ala katika baadhi ya manabii akawapatia majina. Udhkur katika Ali Imran, Allah subhanahu wa ta'ala sema ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya lam naj'al lahu min qablu samia. Yahya, nabiyuna Yahya alayhi salatu wassalam, hakuna mtu aliyomchagulia jina ila Allah anambashiria Zakaria, na kabla hajatoka kijana anamwambia ukimzaa mwite nani? Yahya. Ya Zakaria inna nubashiruka bighulamin ismuhu Yahya. Umuhimu wa jina. Huyu ni Allah subhanahu wa ta'ala. Huyu nani? Ni Allah subhanahu wa ta'ala. Ayati za Qur'ani zikiteremshwa, Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ndo alikuwa. Kwa hivyo Bwana Mtume alikuwa na makatibu wake wenye kumwandikia maneno ya Mwenyezi Mungu kwa ngozi, kwa mbao, kwa mawe, wakiwemo kina Uthmani, kina Saidina Umar, kina Abubakar na ashabi wengi. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiteremshwa aya kukiwa na ashabi fulani, sahaba fulani hapo, Mtume alikuwa akimwambia iandike hii aya, iandike hii aya. Kwa mfano Suratul Bakara ina aya nyingi. Watu hawangejua kuwa Suratul Bakara mwanzo wake ni hapa na mwisho wake ni hapa, ila kwa kilima cha Bismillahir Rahmanir Rahim. Jibril akija akianza Bismillahir Rahmanir Rahim, Mtume sallallahu alaihi wasallam kwa akimwambia sahaba, hii sura ndiyo yaanza. Akimaliza akija siku nyingine akianza Bismillahir Rahmanir Rahim, yuamwambia sahaba kwa ile sura, zile aya nilokupa zipange kuwa ni sura moja, ndiyo mwisho wake, hii ni sura nyingine inaanza. Ama kwa hivyo kila sura ndani ya Qur'ani ina nini? Ina jina. Aliyopa majina ni Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ziteni hizi aya zote ni Suratul Baqara, ziteni hizi aya zingine zote ni Ali Imrani, iteni sura yote ni Suratu An-Nasi. Mtume Sallallahu alaihi wasallam. Kuna katika Qur'ani sura zinaitwa majina ya wanyama kama Al-Baqara. Kuna katika Qur'ani zinaitwa general ya wanyama kama Suratul An'ami. Katika Qur'ani kuna sura inaitwa jina ya familia, Suratu Ali Imrani. Kuna Qur'ani kuna sura zinaitwa jina la mtu kama Suratu Yusuf, Suratu Muhammad. Katika Qur'ani kuna sura ambazo kwamba zinaitwa kwa sura ya herufi kama Yasin, Qaf, Nun. Hayo yote ni majina katika majina ambayo kwamba yapewa ndani ya Qur'ani. Na sasa hii sisi tunasoma sura ambayo kwamba Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ameletewa ni kama tiba kwake, akaiipa jina kama hii Suratun Nas. Ma maana nas? Tumeeleza nyuma kuwa kila jina lina maana yake. Hii sura takueleza imeitwa Suratun Nasi, sura ya watu au sura ya mtu. Hapa tunakuja katika taalimu ya masomo, wanafunzi ni muhimu waketi mahali kama hapa. Annasi ni kilma kinamaanisha watu wengi, au annasi kinamaanisha mtu? Takamunijibu jamani. Annasi manake watu, annasi manake mtu. Ndiyo wenye lugha na kanuni ya lugha wakaita kilima cha annasi ni jamun mudhakkarun ghairu salim. Katika nahwu kuna jamun mudhakkarun salimun na kuna jamun mudhakkarun muannathun salim. Yaani kuna kilma ambacho kwamba ni kimoja lakini kinamaanisha wingi wa kiume kiliosalimika, na kuna kilma ndani ya lugha ya Kiarabu kina umoja, kilma kimoja lakini kimaanisha cha wingi lakini kilma cha kike, na kuna kilma chengine ambacho kwamba kinamaanisha kwa wingi cha kiume lakini hakikusalimika. Moja wa vilma ambavyo kwamba vya Kiarabu havina usalama ni kilma cha annasi. Nasi hakina mufrad. Ukisema annasi ni watu na ukisema annasi ni mtu. Ama tukisema, tuchukulie, tukisema huwezi kusema annasu mufradi yake ni alinsanu. Alinsanu ni asli ya huyu annas. Fahamu? Tukisema almar'u, mtu ni mmoja, annasu ni wengi, tutakuwa tumekilima hichi kilma makosa. Na ndio kikaitwa kilima cha annasi jamun mudhakkarun ghairu salim, hakusalimika kwa sababu vilma viliosalimika ni vile ambavyo kwamba vikiandikwa maandishi yake kwa umoja havibadiliki vikiwa kwa wingi. Kwa mfano rajulun, mtu mmoja, wengi rijalun. Kilma ni kile kile, lakini maana imebadilika, hapa ni mmoja, hapa ni wengi. Kikiwa kusalimika ni kama kilima cha annasi. Ukisema almar'u ni mtu mmoja, kimbadilika automatic. Annas na almar'i ni vilma tofauti. Kwa hivyo hii ni ghairu salim, haikusalimika. Fahamu maana yake nini? Namaanisha nini? Kilima cha annasi hakusalimika ni bimaana ni kilima kinaingia kwa viumbe vyote. Ndani ya Qur'ani kuna kilima kimeitwa Banu Adam, ni mimi na wewe. Katika Qur'ani kuna almu'minun, ni watu. Katika Qur'ani kuna al-insan, hal ata ala al-insani, pia huyo ni mtu. Na kumaanisha hivi, ukisikia lugha imetajwa ndani ya Qur'ani kilima cha annas, ya ayuha nnas ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida, jua katika akili yako ni maneno ambayo kwamba yanalazimika kwa kila kiumbe Mwenyezi Mungu amekiumba, sio mwanadamu. Na ndiyo tukasoma asbabi nuzuli ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kuteremsha hivi, akatajwa watu wengi na vitu vingi katika ile sababu nuzuli. Ndio ikaitwa hii suratu Annasi. Ni sura ambayo kwamba maana ya annasi ni mwanadamu, maana annasi ni jini. Natakuulizeni suali, Allah alivyosema wama khalaqtul jinna wal insa illa liya'budun, hatukumuomba jini na mwanadamu isipokuwa kumwabudu. Swala ni ibada, si ibada? Saumu ni ibada, si ibada? Haji ni ibada, si ibada? Kwa hivyo yanamaanisha nini? Ibada kwa wanadamu na kwa mwanajini. Wapi kuna aya imemfaradhisha jini ya swali?
Wapi kuna aya imemfaradhisha jini aende akahaji? Wapi kuna aya imemtaja jini aende afunge? Wapi? Bali aya zote ndani ya Qur'ani zimemtaja nani? Huyu annas. Yani bimaana akitajwa mwanadamu ametajwa jini, akifaradhishiwa mwanadamu ni kilima ambacho kwamba kinaingia kwa kila nyanja ya kiumbe alichokiumba Mwenyezi Mungu Subhanahu, wala sio majini peke yake, mpaka wadudu. Na ndio kuna sura zinaitwa majina ya wadudu, Suratun Namli tukaeleza juzi, Allah anawapatia hukumu na anawaamrisha wanyuki akiwaambia wa auha ila nahli anittakhidhi min aljibali buyuta. Wanaoteremshiwa wahi ni wanadamu peke yake. Leo Mwenyezi Mungu atuambia kilima cha wahi hapa, bimaana alhamna, tumewatia ilham, lakini hii ni hukumu na ni faradhi nyuki wafanye hivi, ni amri ya Allah Subhanahu wa Ta'ala, na ndio wakawa nyuki wanafanya hivyo. Nini? Kwa sababu Qur'ani imeteremshwa nani? Mwanadamu. Akitajwa mwanadamu, kilima cha annasi, ametajwa mwanadamu, ametajwa jini, ametajwa viumbe vingine vyote, ndio ikaitwa jamun mudhakkarun ghairu salim. Suratun Nas, Sura Annasi katika mafuhumu na kanuni ya kilugha ya watu ambao wanaitwa annuhati, kina Sibawaihi katika wasomi kuna sheria. Siku yoyote ukiona jina lina alif na lam huwa linaitwa ni maarifa. Maarifa manake ametajwa mtu specific ambaye kwamba anatambulika na sifa zake. Ukiona jina ambalo kwamba halina alif na lamu, hapa kuna annas, fahamu, halina alifu na lamu, hili laenea kwa kila mtu, sio kwa mtu specific. Ala sabili mithal, ndio ile mfano wangu, kuna watu wanaitwa Karimu, kuna watu wanaitwa Halima, kuna mtu anaitwa Ali. Ali ni jina la Mwenyezi Mungu, Karimu ni jina la Mwenyezi Mungu, Halimu ni jina la Mwenyezi Mungu. Fahamu? Kwa hivyo Ali, Halimu, Karimu, haya ni majina ya Mwenyezi Mungu, lakini tukiita Karimu bila alif na lamu tumempendelea mwanadamu yote anaitwa Karimu. Ali bila alifu na lamu tumempendelea Ali yoyote anaitwa Ali, lakini ikija alifu na lamu Al-Aliyu tumempendelea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Tukisema Al-Karim tumempendelea nani? Allah Subhanahu wa Ta'ala. Hii ndio maana ya maarifa na ghairu maarifa katika lugha. Sasa hapa katika hii sura iko na alif na lamu, bimaana hawa watu wana sifa fulani, ndiyo tukaeleza sababu nuzuli ya kuwa annasi hapa ni yule khadim wa Mtume sallallahu alaihi wasallam, ana sifa ya ufanyaji kazi. Annasi ni mtume ambaye kwamba ana sifa ya mashuri aliyorogwa. Annasi inamzungumzia yule mchawi ambaye kwamba ni Lubaid ibn al-Asam ambaye kwamba ana sifa ya uchawi. Annasi hapa inazungumza kile nyele na kile kisima albiru. Annasi hapa inazungumza kila kitu iliyo katika sababu nuzuli. Ndio hii sura ikaja na alif na lam ikaitwa Suratun Nasi, ni sura ya kuelezea vitu vyote vilivyotokea kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ikaanza sura hii bismillahir rahmanir rahim, kul a'udhu birabbin nas. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.